Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakuletea mezani siku ya leo ni kuhusiana na siri nzito ambayo ameweza kuifichua mchambuzi wa soka nchini Tanzania kutokea Clouds FM na Clouds TV, Shaffih Dauda, ambapo kwa upande mwingine siku ya jana tumeweza kushuhudia ndoa iliyokuwepo kati ya Pitso Mosimane na kikosi cha Al Ahly ya nchini Misri iliweza kuvunjika kwa makubaliano ya pande mbili, kwa maana kwamba kocha Pitso Mosimane aliamua kuvunja mkataba wa makubaliano ya pande mbili na kikosi cha Al Ahly cha nchini Misri. Al Ahly ni timu kubwa barani Afrika. Pitso ni kocha mkubwa barani Afrika. Kwa upande mwingine, kocha huyu tunaona ni miongoni mwa makocha ambao wameongoza kama ukocha michezo 485. Katika michezo 485 ambayo ameiongoza katika kama kocha, basi ameshinda michezo 275, akidraw michezo 119 na kupoteza michezo 91. Kocha Pitso Mosimane mwenye umri wa miaka 57 akiwa na kikosi cha Al Ahly amecheza michezo 97, ameshinda michezo 65, amedraw michezo 22 na kupoteza michezo 10 tu katika michezo 97 aliyoiongoza Al Ahly kama kocha. Na mafanikio ambayo kocha huyu Pitso Mosimane ameweza kuyapata katika kikosi cha Al Ahly ni kutoa ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika mara mbili, kutoa ubingwa wa CAF Super Cup mara mbili na kuipeleka klabu ya soka ya Al Ahly kunako michuano ya mabara duniani, na amefanikiwa kushinda nafasi ya tatu mara mbili mfululizo. Na kombe la ligi kuu ya nchini Misri amebeba mara moja tu katika misimu mitatu ambayo amekaa katika kikosi cha Al Ahly. Sasa kwa upande mwingine, Shaffih Dauda ameweza kufichua siri nzito, huenda Simba wakaamua kufanya kazi na kocha huyu Pitso Mosimane ambaye kwa upande mwingine ni swaiba mkubwa wa kocha msaidizi wa kikosi cha Simba kwa sasa Suleimani Matola. Ifahamike si mara ya kwanza wala haitokuwa mara ya pili kwa Suleiman Matola kufanya kazi na kocha Pitso Mosimane. Ikumbukwe katika miaka ya nyuma tuweza kumshuhudia kocha Suleimani Matola katika msimu wa mwaka 2005 2006 aliweza kusajiliwa na Super Sports United mwaka huo 2005 kama mchezaji, na Super Sports United mwaka huo ilikuwa chini ya kocha Pitso Mosimane akiwa kocha mkuu wa kikosi hicho. Basi aliamua kumsajili Suleiman Matola kama mchezaji wa Super Sports United, na mara baada ya Matola kutumika naye akaamua kuingia katika mambo ya ukocha, na inaonyesha na uswaiba mkubwa sana na kocha huyu anaofahamika kwa jina la Pitso Mosimane. Sasa kupitia Shaffih Dauda ameweza kutudokeza kidogo ujio wa Pitso Mosimane ndani ya kikosi cha Simba ambacho pia nao Simba kwa sasa wana uhitaji wa kocha. Ukiangalia Simba wametoka kumfukuza kocha anaofahamika kwa jina la Pablo Franco Martin. Kwa hiyo wanahitaji kupata kocha mzawa, kocha ambaye atakuwa na uwezo wa kuisaidia klabu ya soka ya Simba kufanya vizuri. Ukiangalia mshahara anaolipwa kocha Pitso ni milioni 483 kwa mwezi, acha usajili weka pembeni. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Fedha hizo milioni 483 huenda kocha akaamua kuja kufanya kazi kwa kujitolea na kukubali kupokea kiasi chochote kile cha mshahara. Kwa hiyo kwa upande mwingine, mara baada ya Shaffih Dauda ameweza kuposti picha ikimwonyesha Suleiman Matola pamoja na kocha Pitso Mosimane, kisha kwa chini Shaffih Dauda akaandika hivi: Dare to dream. Wazungu huwa wanasema hatukatazwi kuota, hatukatazwi kuwaza jambo kwa picha kubwa, kwa kuwa washindi huwaza kwa picha kubwa. Usiogope kuota ndoto, ukiamka osha miguu, anza kuikimbilia. Akimaanisha kwamba hii ni ndoto ambayo Watanzania wengi wanatamani kuiona kocha Pitso Mosimane akiinoa kikosi cha Simba pamoja na Suleiman Matola. Kwa hiyo kwa upande mwingine anasema hii ni ndoto ambayo wana Simba na Watanzania wengi wanatamani kuiona. Kwa hiyo kwa upande mwingine hii ni ndoto, basi wana Simba ni muda kwa upande wa viongozi kuamka na kuosha miguu na kuanza kuikimbilia ndoto hii, kwa sababu lolote linaweza likatokea. Pitso ana ukaribu mkubwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Pitso ni shabiki mkubwa wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo lolote lile linaweza likatokea. Huenda Pitso akaamua kwa mapenzi yake kuja kukinoa kikosi cha Simba ili mradi tu aisaidie klabu hiyo kufikia malengo ambayo na ndoto ambazo Simba wanaziota kwa sasa. E bwana, nenda eneo la comment kwa upande wako, na nini cha kushauri uongozi wa Simba kwenye swala la kumleta kocha Pitso? Ndio hivyo, anapokea milioni 483 kwa mwezi, lolote linaweza likatokea. Ewe na eneo la comment kama mshabiki wa Simba, una nini cha kuambia Simba kuhusiana na usajili wa kocha Pitso Mosimane? Nenda eneo la comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.